What else do I have? What else? Mwite Remu muulize what else do I have nirudishe. Yeah.
Kaka, what's up man?
Kama
Eh?
Yeah?
Ni nini?
Hakuna shida, hakuna shida.
Eh.
No problem.
So ni nini shida ni gani unaangalia gari? Gari si lako bro. The best thing is gari ishafika na hiyo ndio tulikuwa tunahitaji. We mwenyewe, we toka kwanza ikiwezekana nadhani mlango hujafungwa.
I was feeling sorry juu nilikuwa nishaizoea, ilikuwa gari yangu, unaona, nilikuwa nishaizoea.
Eh. It's not your car bro. Go look for your money.
So I feel pain, I feel pain.
Go look for your money, buy your car, your own car.
The fuck? What is going on? Hey. What are you doing here? Suli nemo mena course. Wewe msichana kichwa kiko sawa, unafanya nini hapa?
Yo, what's up?
Babe nini wewe?
Bro.
Wewe.
My baby.
Yo, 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 chill, chill.
You're in my house, don't touch me bullshit.
Chill, man, chill, man, chill, man.
Nakuja kwanza hapa.
I was taking care for her for you, man. You're taking over.
Toa hizo vitu umevaa hapo masuruari. Nataka muvae manguo zenyu, get out of my house. This is my brother's house and you're very disrespectful.
About this.
Talk about what?
It's okay. Those piece of idiots have to get out of this compound right now. Bro, no, relax, relax, baby sister. No, it's okay.
Alinidanganya.
No, it's okay.
So who is that to you? Huyu ni nani kwako?
No, she's my sister.
No, I'm asking yule ambaye anamuita baby. Yule ni nani kwako?
That's my boyfriend.
Your boyfriend? Leo wanangu wa nguvu, wanangu wa badi. Sasa sina maneno mengi by the way, niko hapa na nani? Niko hapa na Lynn na daktari. Na by the way, kijana amesema yuko around na sisi wenyewe tunamsubiri because unajua pia ningekuwa nimemuita Ray hapa, lakini Ray ameniambia yuko na shughuli mingi sana. Na kwa kweli wacha kwanza nihakikishe kuwa kabisa gari lipo na tuone vile kama mambo inakuwa fresh barida, because mimi furaha yangu ni kuhakikisha kuwa kila kitu kiko sawa. Daktari, umesema ulimwadhibu kidogo yeye mwenyewe akaruka na akili kidogo.
Unajua wakati napokuambia kitu mara ya kwanza, ukasema labda alisema mimi ni maneno yangu ni ya kuigiza. Mimi si daktari, mimi ni daktari bandia. Sasa nataka aone hiyo daktari yangu bandia iko wapi. Na wakati napokuambia kwamba nahitaji kufanya kitu fulani, na ukageuza maneno yangu ukaifanya ni kama wewe ndio unahitaji kufanya kitu kingine. Kwa hivyo mimi nafanya mambo yangu kidogo, na kupatia signal kidogo, basi wewe mwenyewe unashika laini.
Ya gari lenyewe lilikuwa Mazda 65 no, so tuamini kabisa hata leta gari lingine because Ray mwenyewe alisema gari lilikuwa Mazda 65 wine red. Ni wine red ama red wine?
When red.
Wine red. So sisi tunasubiri because anasema yuko mbali sana.
Ataleta gari yenyewe atoe wapi kama yenye anatembelea ni gari za anategemea wanawake. Ile yenye ataenda kutoa ingine aleta, atatoa wapi? Lazima alete gari ya wenyewe hapa. Yeah.
Nadhani ako karibu kufika, hivyo ndo alikuwa amesema. So sisi tunamsubiri tuone kama kweli atakuwa amefika hapa na tuone vile mambo itakuwa, because hiyo ndio furaha yangu. Na sasa wenyewe we left even the gate open for them because watafanyaje? Watajuaje hilo gari tunajua kabisa linafika?
Watajua tu. Nikiiona nitajua tu.
Hata wewe unajua si ati uko mikono sahihi because kuna vitu vingi sana hujarudisha. Ni ile kwanza tukupatia onyo urudishe kwanza gari because gari ulisema wewe si wewe uko nalo, na tujue kabisa kweli ile gari ikifika tuone vile mambo itakuwa.
Acha ndio ile. Ndio inaingia.
Ah, Munyam, it's the Munyam in town. Munyam, Munyam. Munyama mzuri. Unasema so yeye anajiendeshaga ama?
Ako na shofa.
Na kila time nilikuja mkatoroka na yeye ndo alikuwa anaendesha gari.
Yeye ndo alikuwa anajiendesha.
Wow, the Munyam is good.
Sana.
Hey. Munyama mzuri. Gari nzuri. Sasa kijana maringo imeisha. Ni aje bro? Wewe kaka. Unakuaje? Uko fiti? Uko fiti bro? Uko aje? Ndio vizuri sana. So kaka, mimi mambo ndo hayo. Songesha gari mbele bwana. Kwani mnaweka gari aje nyuma? Huyu kijana atajua sisi ni akina nani. Hapana cheza na watu wa badi. So by the way, so kitu ambacho nilikuwa nawaambia ni gari ndio hili, gari ni red, ni wine red. Sijui hilo au majina mawili huwa yananichanganya sana. So mi kwa kweli kitu ambacho kinanifurahikia sana ni gari nzuri. Kitu ambacho anajua kufanya ni kutunza gari. Kitu ambacho anajua kufanya ni kutunza gari kiutaratibu, na gari ndio hilo. Na yeye mwenyewe ana maringo sana. Yaani ndani hatoki, yuko ndani mzuri. Gari mzuri. Gari mzuri kabisa. Gari iko yelele kaka. Unajifanya boss hautoki ndani? Bro, hii ya kiburi maisha sasa.
Si gari yenu ndo hiyo.
Of course gari ndio hii. Gari lazima niangalie kiundani. Na sasa driver sitaki asikie mambo ya wazee. Driver sitaki asikie mambo ya shova. Sasa sitaki usikie mambo ya wazee. Wewe sasa kazi yako imeisha.
Na huyu kijana nakulipaka pesa mzuri. Na huyu kijana nakulipaka pesa mzuri.
Sana sana.
Eh?
Yes sir.
So wewe kazi yako imeisha. Sasa wacha wewe sasa, wewe kazi imeisha, gari la wenyewe anakulipa na hela za watu na anaringa.
Unataka niende? Achana naye.
So bro, wewe umefika hapa iko mzuri. Hii gari inazimiwa wapi bwana? Haya, so bro, so what I'm saying, kitu ambacho kwa kweli usiwahi fanya kwenye maisha ni kuchukua nini gari za ya mtu, na that's so bad. So gari lako ndio hili.
Hii ndo gari yangu.
Ehe.
Perfect the way it was. Yeah.
Lakini kitu ambacho unajua kufanya ni kutunza.
Yeah, lazima nijitunze pia.
Lakini lazima niendeshe kidogo nisikie kama ni mnyama. Unafikiri si kuendesha gari? Lazima nisongeze nisikie kama iko na gia mzuri. Eh? Lazima mambo ikuwe ni muyelele. Kidogo nisikie kama gari. Daktari, mbona hujaongea kitu hapo?
Nasubiri kwanza, nasubiri kwanza nione venye mambo yapo.
Mbona hujaongea kitu mzuri hapo? Kwa kweli gari ndio hili. It's a very nice car. Na gari iko form, gari iko mzuri. Ile siku walitoroka wakafikiri gari siwezi endesha na hawakujua kabisa gari liko sawa. Na mimi na enjoy kidogo kwa umbali. Siendeshi eti niko na tamaa ya gari hizi. I just want to see kama gari iko sawa, na kwa kweli gari iko sawa kabisa. Ni kitu ambacho kwa kweli na nimefurahikia sana.
Gari nzuri.
Ni kitu ambacho nimefurahikia vizuri na
Nafikiri kwamba umeridhika, gari iko sawa.
gari iko fomu kabisa.
Gari iko sawa.
Gari ndio hii.
Mimi nimesema
Mulika gari vizuri bro. Usiogope kumulika gari bro. Mulika gari vizuri.
so gari iko sawa.
Mulika gari vizuri.
Sawa sawa.
Si mliniambia nilete gari.
Gari iko mzuri kabisa. Wow.
Gari ndio hii.
So bro, mbona ulikuwa unachukua kitu yenyewe?
Sawa sawa.
Sasa ili gari ilikuwa ya mtu wangu. Lakini amesema mimi si mtu wake tena. Sinipeane gari yenyewe basi.
Na mbona upendi kujiendesha?
But I'm not
The first time bro tulikupata ulitoroka na gari na ni kitu ambacho kwa kweli sikupenda kabisa.
I had every right. She was my woman. Until amekuja akaniruka and it's okay. It's okay. It's okay. But nimekasirika sana, roho yangu iko na uchungu. I'm very mad at her.
So why are you mad at Anna? Wewe mwenyewe gari imerudi na kila kitu ndio hiki hapa.
It's okay. Si najua nimerudisha gari sawa, lakini roho yangu ina uchungu because she was my woman.
Basi ulikuwa unasema una gari. Ulikuwa unasema una gari, umetoa wapi?
Mnaanza kujifanya, unaanza kunifanya nianze kujikuna kuna huku sasa. What is that? Mazinga umbwe ama ni nini hizo bana? Hapana.
Yes, kijanangu, unajua wewe ni mtu ambayo kijana mstaarabu, kijana ambaye unajielewa, na ni kijana ambayo unaweza ukafanya kazi yako na ukatengeneza mali yako.
Yeah.
Kwa hivyo na napokuangalia wewe ni mtu ambaye una nyota ya utajiri. Isipokuwa tu bado mimi kazi yangu ni kufanya kutenda haki, na bado mimi nitakuombea na maisha yake yataendelea vizuri. Kitu ya muhimu tu ni ile umeregesha vitu za wenyewe. Hiyo ndio kitu mimi nilikuwa nahitaji kutoka kwako, na nafikiri kwamba umekamilisha, na hiyo ni kitu ambacho ni kizuri hata katika jamii. Na kwa ile heshima najua watoto wadogo kama nyinyi kuna ile mnakuanga na tamaa kidogo, yanaeleweka kwa vijana kama nyinyi, lakini wewe ni kijana ambaye ukijituma vizuri, ufanye mambo yako vizuri, kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hivyo mimi nashukuru umeitikia mwito wangu, na hiyo ndio vizuri kuishi na watu. Mi nimeridhika, sina ubaya unless labda kama kutakuwa na kitu ingine, lakini mimi as long as umefuata mambo yangu sinanga shida. Gari imerudi Lamonike, naona gari imerudi.
Yes, daktari.
Mwenyewe atafurahi akiiona, na hiyo sasa ndio kuishi, inaitwa kuishi kwa jamii. Sasa mimi nakutakia baraka na maisha mazuri. Unaweza
Daktari. Na kwani mimi unibariki?
Sasa si unajua
Wewe kwanza daktari, kabla hujaongea chochote, kuna kitu ambacho mimi nahitaji kuzungumzia.
ndio.
Huyu mwenyewe kuna vitu ambavyo labda lazima arudishe. Na kwa kweli tukianza kusema eti umbariki, umbariki na aina gani? Because she's just
Mliniambia Lamo, mliniambia nirudishe gari, si ndio gari?
so we mwenyewe kama sio ile bidii ambayo tumeweka, we mwenyewe ungekuwa umerudisha hiyo gari.
Ningerudisha. Mi siwezi ng'ang'ania vitu za wenyewe.
Umekuwa uking'ang'ania vitu za wenyewe, so stop what you're saying, that's so bad.
No.
Na we mwenyewe kuwa mtu mkweli na ukuwe muhappen sana, because hiyo ndio kitu nahitaji. Na we mwenyewe ukiendelea Kuongea hivi na wewe mwenyewe hata hujarudisha kila kitu. That's so bad.
Ni nini ingine mnataka nirudishe?
That's so bad.
What else? What else do I have? What else? Mwite Remu muulize what else do I have nirudishe. Yeah.
Kaka, what's up, man?
Kama
Eh?
Yeah?
Ni nini?
Hakuna shida, hakuna shida.
Eh.
No problem.
So ni nini shida ni gani unaangalia gari? Gari si lako bro. The best thing is gari ishafika na hiyo ndio tulikuwa tunahitaji. Wewe mwenyewe, wewe toka kwanza ikiwezekana nadhani mlango hujafungwa.
I was feeling sorry juu nilikuwa nishaizoea, ilikuwa gari yangu, unaona, nilikuwa nishaizoea.
Eh. It's not your car, bro. Go look for your money.
So I feel pain, I feel pain.
Go look for your money, buy your car, your own car. That's the only thing I say, bro.
Nasikia uchungu, nasikia uchungu sana. It's very painful.
Very painful for what? For what and it's not your car. But the best thing is hii gari nayo umeitunza vizuri, ni gari nzuri, gari iko form, gari iko mzuri na ni gari ambayo iko very very new. Eh? Very new, leather seats, kila kitu iko mzuri, napenda sana hiyo. So the best thing is, bro, what you are doing is not right because it's not your car. Just go look for your money and buy your own car.
It was my woman's car.
So what are we supposed to do?
It was my car too.
The last time I met you, bro, ulinionyesha vumbi. Do you know what to call a vumbi? Daktari. By the way, ukuwa alinionyesha what you call a vumbi. Do you know it's what's vumbi?
Unajua kawaida,
Constant dust. Na yeye anasema tu constant dust. Huh?
unajua hizi rika zenu, hizi rika zenu hizi, kuna wakati mnaingiliwa na tamaa, kuna wakati mnaingiliwa na tamaa kidogo, lakini nawaelewa, naelewa sababu nyinyi wote ni watoto wangu. So msikuwe na wasiwasi.
So Lynn,
Bado Lynn, bado still it's not your car, by the way. So I don't think you're supposed to be there. Tafadhali. The only thing I'm supposed to do ni kwanza niite Ray, Ray aone gari yake, asikie vizuri.
nataka kuongea na mtu wangu kidogo. Can I talk to her?
For what reason, bro? Toka muongee nje tafadhali.
I'm still in love with her.
Gari inanyeshewa na najua gari kwa sasa si lako.
Still in...
Siwezi ngoja, nataka kupatia Ray gari.
No. It's fine, lakini sasa unaweza toka ndani because gari haya basi tufungie ndani basi. Lakini wanawake wana maringo. Yaani ye mwenyewe bado ajui gari si lake na bado anaringa tu, yuko ndani kabisa, anaenjoy maisha.
Usijali, usijali.
Na kitu ambacho kwa kweli kimenifurahisha zaidi, Enoch, one thing about you, bro, you acted very fast na that's what I wanted. Na mimi kwa kweli nimefurahi sana vile unavyo act, bro, because unajua gari lenyewe si kama si lako jamani, using'ang'anie bro. Gari lako litakuja na hicho ndio kitu ambacho naweza kuambia. Daktari, ni kitu gani unaweza ambia Enoch by the way?
Msenok, wewe vile nimekuambia, venye nimekuambia sahii, wewe ni kijana ambaye bado una nguvu. Si kama sisi, najua sisi sahii tunategemea watoto. Isipokuwa ni kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, watoto wangu wengi wako Europe, wengine wako Amerika. Sasa mimi niliamua kufanya kazi ya kusaidia watu. Watoto wangu wako sawa, mwenyewe niko sawa, na mi nataka ukuwe kama kielelezo kwa vijana wengine. Fanya bidii, mimi ndakubariki. Fanya bidii, kuwa na vitu vyako. Siku moja utakuja kuniambia, daktari, nimefungua kazi yangu sehemu fulani, kuja ni waibariki. Hiyo ndio kitu nataka kusikia, lakini mambo ya shortcut wachana nayo, haitakusaidia.
Niko na swali kidogo daktari.
Haina shida, uliza.
Na because mi nilikuwa nishaambia mpaka familia yetu niko na msichana ako mpaka na mimba yangu, ama ni ukweli ako na mimba ama alishatoa ama hakuwahi kuwa na mimba?
Bro, hiyo sasa hiyo the best thing, I know, but what I feel like, okay, sometimes maybe mafans kuna wale ambao labda wanaweza sema labda simpi nafasi aulize maswali ambayo anahitaji.
Vitu ambazo zinauma, zinaniuma. Ni ukweli ama ni
Brother, hatuko hapa kukusaidia kwa njia yote ile. The best thing is ushaleta kile kitu ambacho kinahitajika. We mwenyewe bro, we wish you the best maze. Maisha iwe sawa kwa upande wako. That's the only thing maze naweza sema. Daktari, I don't think if you're supposed to answer such a question because
Kaka.
daktari anisaidie.
No, sikiliza tu,
Nimeona ni mtu legit anaweza saidia mtu, anisaidie.
sikiliza. Utatafuta Msalamu Nike, utachukua namba, atakupa namba yangu, utanipigia kama unanihitaji, nipigie, tutazungumza, hamna shida.
Sawa.
Tafuta boda boda pale nje,
daktari.
Sijazoea hayo maisha.
tafuta boda boda pale, kama
Sikuzoea.
Umezoea vya watu, sio?
tafuta boda boda at least kwa leo, lakini mambo yako itakuwa sawa sawa sawa.
Sikuzoea.
Anyway, daktari, hata sitaki nizungumze mengi sana kwa kweli, nimefurahi sana, so I will see what to do. Na by the way, nyuma ya kamera Mtumbadi kabisa, kizungumza Mtumbadi Trophy Kabuk mazevika kwenye Instagram yake, Twitter, TikTok, mfollow, mambo iwe ni yelele zaidi. Bye bye till next time.